Now, Bandari Youth clinched the third position in the Rashid Abdalla Super Cup after edging out Nasty Milan 4-1 in post-match penalties at the Kwale Stadium in Kwale County. Milan drew first blood after Said Mwajasho found the back of the net in the 6th minute. Bandari stepped up the pressure and found the equalizer through a penalty converted by Erisat Orute. Bandari Youth collected the 750,000 shillings in prize money. Let's have a look.
Bandari Youth wanamaliza kama nafasi ya tatu katika michuano hiyo. Rashid.
Haikuwa rahisi, Mungu alipanga majibu yake, tukafunga semifinals na pia mshindi wa tatu pia ilikuwa na penalty. Namshukuru tena Mungu sana, nimeshika penalty mbili. Hivyo tunaweza kusema tu Allah ndio mpaji kila kitu.
Timu zimeonyesha weledi, vijana wameonyesha kwamba wana mazoezi, uwezo wanao, wanahitaji tu support na watafika mbali zaidi. Ni kusubiri tuangalie Jumapili itakuwaje kati ya Azam United kutoka Shimoni dhidi ya Lazium kutoka Matuga sehemu za Kigato. Tuangalie ni nani ambaye ataweza kuchukua shilingi 250,000. Watu wote tukutane Kwale Stadium. Shabiki anasubiriwa na shabiki. Shabiki amejipanga, anachotaka ni shabiki afike, afurahie na ajue nini maana ya shabiki unapokuwa na shabiki.